Kipekee mimi na familia yangu napenda kumshukuru Mungu sana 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 kwa mambo makubwa ambayo amenitendea kwenye familia yangu. Kwanza ametupigania, tumekuwa na afya njema. Pia amewapigania watoto wangu katika masomo.
Ndio.
Kuna mwingine alikuwa amemaliza darasa la saba akamjalia akafaulu vizuri, akaenda pre form 1 na sasa hivi anajiandaa kwenda form 1.
Ndio.
Yote haya ni Mungu ametenda.
Amina, mtumishi wa Mungu. Unaweza ukatuambia jambo moja ambalo Mungu amekutendea mwaka huu kwenye hii madhabahu, hutakuja kulisahau.
Amen.
Unaona kwamba ilikuwa si kwa akili zangu wala sio kwa ufahamu wangu. Nilipopitia hili, nilipomshirikisha Mungu wa madhabahu hii, hakika nilimuona. Karibu.
Amina. Na mshukuru Mungu wa hii madhabahu. Ndani ya mwaka huu kuna changamoto mbalimbali ambazo nilikuwa nimezipata kwa upande wa kazi, lakini kwa kupitia mtumishi wa Mungu niliweza kufanikiwa, nilimshirikisha akaniombea na mambo yakawa sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni neema ya Mungu na Mungu aendelee kumlinda baba yetu, ampe maisha marefu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ulipitia changamoto ya kikazi, lakini ukamshirikisha baba yetu mtume na nabii Jeremia Joseph Ilunda akakuombea.
Ndio.
Baada ya kukuombea, hakika Mungu amekuonekania kwenye kazi zako. Haleluya.
Amina.
Kwa unamtukuza Mungu kwa ajili ya mambo mengi aliyokutendea mwaka mzima.
Namshukuru. Ndio.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, ni kweli.
Ndio.
Ni kweli. Naona familia ina furaha, ina amani. Ni Mungu tu atakuwafikisha tarehe ya leo. Amina.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina. Namshukuru sana Mungu. Naomba Mungu atupe tena kibali tutakapoanza mwaka 2025, anyoshe mkono wake awasimamie na watoto wangu katika masomo.
Ndio. Ndio.
Nina daktari mtarajiwa hapa.
Amina, amina, amina.
Mungu azidi kumlinda.
Kwa hiyo ulimshirikisha Mungu kwamba mtoto wangu asomee udaktari, na hakika kwenye masomo unaona Mungu akimtetea na kumpigania.
Amina. Amina.
Na ni kweli, nakumbuka huyu kijana aliletwa mahali hapa, haleluya, alikuwa anapitia changamoto nyingi sana.
Amina.
Shuleni anaumwa uongo, lakini ukamshirikisha mtumishi wa Mungu, Mungu wa madhabahu hii akampigania.
Ndio.
Leo hii anafanya vizuri kwenye masomo.
Ndio.
Hakika Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana. Mungu wa mahali hapa anatisha.
Kwa hiyo umejiandaaje kwenye ibada leo, kwenye huu mkesha mkubwa huu ambao Mungu ameuandaa kumtumia mtumishi wake ili kupokea? Umejiandaaje kwenye huu mkesha?
Naamini nitapokea kwa ukubwa mimi pamoja na familia yangu.
Amina. Huu ndugu mtazamaji unayetutazama na wewe uliyeko mahali hapa, unaona mambo makubwa Mungu aliyomtendea huyu mama.
Bariki.
Hakika haikuwa sio kwa akili zake. Haleluya. Amepitia changamoto ya kikazi, lakini akamshirikisha Mungu wa madhabahu hii. Mungu wa madhabahu hii akampigania mtoto wake kwenye masomo. Mtoto alikuwa ni mtoto wa kuumwa, shuleni anapata changamoto, mara haoni. Amina, ndugu mtazamaji unayetutazama. Lakini kupitia mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Jeremia Joseph Ilunda, mtoto baada ya kuombewa, amina, mtoto leo hii anafanya vizuri shuleni, mama yake ana furaha sana na anasema ni daktari mtarajiwa. Hakika Mungu wa madhabahu hii anatisha. Haleluya. Mungu wa madhabahu hii anatisha, haikuwa rahisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe sana Mungu. Usimwache Mungu wa madhabahu hii, hakika atakupigania kwa ukubwa.
Amen. Amen.
Barikiwe sana. Asante sana.
Amen.